Muhoozi Kainerugaba ni kijana mwanajeshi mkamavu, kijana mdogo, ana ukamavu mwingi, ana utoto mwingi vile vile, lakini hii haiwezi kuathiri sana mahusiano.
Kufuatia hali ilivyo sasa ya mashambulizi makali ya jeshi la Irani IRGC katika vita vya Irani na Marekani, kumeibuka na uungwaji mkono mkubwa zaidi katika mataifa mbalimbali barani Afrika, hasa Afrika ya Mashariki. Taifa la Uganda kupitia kiongozi wake mkuu wa kijeshi ambaye pia ni mtoto wa rais wa taifa hilo Bwana Muhoozi Kainerugaba ameibua taharuki kubwa kwa siku za hivi karibuni kwa kauli mbalimbali mtambuka kwa taifa la Irani, kwa kile ambacho anasema ameipa Irani siku 7 kuweza kuomba radhi kwa taifa la Uganda, Afrika ya Mashariki, akienda mbali zaidi akiwaita wa Iran kuwa ni vichaa. Kufuatia kauli hizi za sintofahamu za kiongozi mkuu wa majeshi wa nchi ya Uganda, nimezungumza na mchambuzi nguli na mfuatilizi wa kina wa masuala mtambuka, hasa mizozo ya kikanda na siasa za kijiografia, Abdul Maliseli. Kwanza kabisa nimemuuliza kauli za sintofahamu na taharuki, hasa kauli hizi za kashifa na kebehi kwa taifa kubwa kama Irani lililo katika vita kwa siku ya 35 sasa na mataifa makubwa kama Marekani na Israeli, kwanza inaleta maana gani hasa katika mazingira ya sasa, ikiwa Uganda ni moja kati ya mataifa ya Afrika ya Mashariki na mwanachama wa ukanda huo?
Kwanza ni utoto, nafikiri ndio unamzidi nguvu. Nguvu ya Uganda na Irani wapi na wapi? Yaani wewe jiulize tu kwamba Tanzania vile na Uganda zingekuwa pamoja zote zinapambana dhidi ya Marekani, ingekuwa na matokeo gani ndani ya sasa? Kama nchi ya Iran inaweza kupambana na Marekani, ikapambana na Israeli na kwa ujumla inapambana na NATO, huo ndio ukweli. Pamoja na kwamba sasa hivi wameona maji yamezidi unga, ndio unaona nchi kama Ufaransa na hata Uingereza inaamua kutoa kauli tofauti kabisa. Na kwa mara ya kwanza Ufaransa imepiga kura ya veto dhidi ya azimio la Baraza la Usalama wa Umoja wa Mataifa juu ya masuala yanayohusiana na suala la kutaka Umoja wa Mataifa kupitia azimio la kutaka jumuiya ya kimataifa iingilie kati mgogoro wa Hormuz. Unafikiri ni kwa mchezo? Irani si kwa mchezo, na wala si jambo la kujadili hili, kwa sababu watu wanataka kutafuta umaarufu tu kwamba Iran nani huyu nani Kainerugaba anatafuta umaarufu, tena umaarufu wa kijinga, umaarufu ambao hata babake walikubaliana nao, kwa sababu ni kuitia nchi ya Uganda katika tabu. Irani wana uwezo, wana makombora yanaweza kusafiri mpaka kilomita 4,000 5,000, na zaidi ya hapo wanakwenda zaidi, sababu zaidi kuna video zinatembea zinaonyesha kwamba Iran sasa na makombora yanayobeba vichwa vya nyuklia ambayo inaweza kwenda kilomita 13,000, 14, 15. Sasa huo ni mzaa mwingine wa kitoto ambao pengine hakuna haja kupata muda kujadili, ule ni utoto. Kabla ya kujadili ni kujadili ukali wa vita na athari zake, hasa vita ya Irani, Marekani na Israeli dhidi ya Irani kwa pamoja. Lakini kimsingi ni kwamba Irani ni anga nyingine, ni hatua nyingine kabisa, ni nchi ambayo inapiga hatua tofauti kabisa na jinsi watu walivyokuwa wanafikiria kwa muda mrefu. Kwa hiyo swala la Kainerugaba na Iran si swala la kujadili, ni swala la kitoto na ni swala linaweza kuwatia watu tabu wale ambao hawawezi kufikiri mambo vizuri. Wanatafuta umaarufu ambao hawawezi kumsaidia chochote, na nina imani pamoja na kwamba Irani wamesema wanaweza kuishambulia Uganda, lakini nafikiri nayo ilikuwa ni kauli ya mzaha na wanatania, kwa sababu washambulie Uganda kupata nini? Kwa mimi nafikiri swala la vita ya Iran na Marekani pamoja na Israeli na baadhi ya mataifa ya Ulaya hiyo ndio vita kubwa ya kuzungumzia, kwa sababu inaleta athari kubwa katika uchumi wa Afrika, mahusiano hata uchumi wa ulimwengu kwa ujumla.
Abdul Maliseli, taifa la Uganda ama kama alivyosema kwamba ni utovu wa fikra wa kiongozi Muhoozi Kainerugaba kwa taifa lake la Uganda. Lakini pia tunashuhudia kwamba Uganda ni mshirika wa karibu sana na Marekani na amekuwa kina ushirika wa karibu hasa katika vita dhidi ya ugaidi. Pengine kauli hii hivi punde ni useme kwamba ni kukurupuka kwa kijeshi ama ndio kuna mkakati wa siri wa mataifa ya Magharibi, na maanisha kama Marekani proxy strategy unaotumia Uganda kama msemaji wa kupima kile ambacho kinaendelea kule Iran mjini Tehran.
Hilo ndio linawezekana kwa sababu Marekani sasa anataka kila msaada bila kujali kwamba ni msaada wa taifa kubwa udogo, maana maji yamezidi unga na ugali umekuwa uji na umepoteza maana halisi ya ugali au kilichokusudiwa kutengenezwa. Kwa hiyo jambo moja la msingi la kuzingatia ni kwamba inawezekana Marekani anatafuta jinsi ya kuweza kumuonyesha Iran na mataifa mengine ya Ulaya kwamba anaungwa mkono mpaka na baadhi ya mataifa ya Afrika. Lakini akija na hoja hiyo, mataifa kama Burkina Faso ameshasema kwamba anasema na Iran, na mataifa mengi ya Afrika nafikiri anasema na Iran, japokuwa hayasemi. Kwa mimi nafikiri hili si jambo, mimi silioni kama ni jambo kubwa kwa kweli.
Unazungumzaje uhusiano kati ya mataifa ya Afrika na Mashariki ya Kati? Pengine hili linaweza ikaathiri namna gani diplomasia za mataifa haya?
Kama taifa ya Afrika ya Mashariki ya Kati, Israeli yenyewe, Misri, Syria, Iraq, Jordan, Na hata Iran yenyewe na hata Uturuki inahesabika katika eneo hilo, japokuwa iko Ulaya. Utaathirikaje uhusiano wetu na mataifa ya nini? Mataifa yetu uhusiano wake na mataifa ya Mashariki ya Kati utaharibika kwa sababu gani? Kwani Uganda ni msemaji wa Afrika? Uganda si taifa linajitegemea? Hakuna tatizo wala hakuna tatizo. Mbona mataifa mengine ya Ulaya yanamunga mkono Marekani, mengine yamekataa? Wala uhusiano wao si kwa sababu ya inaunga mkono, mengine yanapinga sana.
Ndio.
Lakini pia katika mataifa ya Waarabu kuna taifa kama Qatar ambayo tayari yanaonyesha kwamba hayataki tena vita iende kwenye eneo lake. Wameanza kumwambia Marekani aondoe majeshi yake, na hata Kuwait wanakaribia kumwambia aondoe majeshi yake. Na tunaona yaani mataifa mengi, na huenda hata Saudia wakamwambia maneno hayo, lakini United Arab Emirates, yani Imarati, tayari wamwambia vile vile kwamba hatutakuwa salama mpaka ondoe vikosi vyao kama alivyodai Iran. Kwa hiyo utasema uhusiano wao na Marekani unakuwaje? Mimi sioni kama kuna jambo lolote. Hii ni vita kati ya Marekani, Israeli, baadhi ya majeshi ya Iran. Na nani ataunga mkono upande gani? Hayo ni matokeo yatakayoamuliwa na vita kadri vita inavyoendelea. Lakini hasa haitajali nani anamuunga mkono nani, isipokuwa kwenye mlango wa Hormuz mataifa yaliunga mkono Iran, meli zinapita, meli za Warusi, meli za Wachina, meli za Pakistani zilikuwa zimeruhusiwa zaidi dakika 5 baada ya kuonekana ni bila kuwili, na wengine wote watakaoonekana kuwa na nidhamu watapisha meli zao bila shida. Kwa hiyo swala hili linaufanya ulimwengu uwe na nidhamu na kujitambua kwamba si wakati wa kuwapigia magoti waonevu na sasa kibeberu na hapana, ni wakati wa kujitambua na kuanza kuangalia upya ni jinsi gani anafanyika. Nimesikia mwanzo wanazungumza habari ya kushambulia kwa Iran. Mbona tunasema kushambulia kwa Iran tu? Mbona Israeli imeteketea? Iangalie miji kama Haifa, kama Natanz, angalia miji kama Beit el-Maqdis, yani Jerusalem. Miji kama hii imepigwa vibaya mno. Imeharibiwa vibaya mno, pengine kuliko madhara yanayopatikana katika miji ya Isfahan, Tehran, na Qum na kadhalika huko Iran. Angalia vizuri, angalia installations, yani uwekezaji wa Marekani katika mataifa kama Saudia, Kuwait, Qatar, United Arab Emirates na kadhalika.
Ndio.
Angalia hata Nicosia kule Cyprus. Angalia umbali wa kutoka Iran kwenda mpaka Diego Garcia huko Mauritius, lakini imefikiwa shabaha hiyo na kupigwa. Tunaangalia jinsi alivyoweza kupiga hata maeneo ya Tajikistan kule ambako Marekani anawekeza. Kwa hiyo tuangalie vitu kama hivi na tuone uzito. Angalia vituo vya jeshi la Marekani kule Iraq, kilichofanyika kule Syria, kilichotokea. Angalia vituo 67 vya Marekani katika Mashariki ya Kati, kipi kina usalama? Kwa vile sisi kuzungumza kupigwa kwa Irani tu, zungumza kuvunjwa kwa Marekani na misitu yake. Kuna baadhi ya meli sasa hivi hazungumzi kama Gerald Ford haizungumzi. Ni nuclear power submarine, mbona hatuisemi? Lakini kuna marubani wa Marekani wameangushwa, ndege zao zimeangushwa. Ndege kama stealth bomber 35 ambayo huko Israel inajulikana kama Adil, zimepigwa, ambazo wanasema ni invisible, hazionekani kwenye rada, zimepigwa. Tunaangalia helikopta nyingi za Marekani ambazo zilikuwa zinaonekana kama helikopta za zimepigwa na marubani na Marekani alikuwa anapinga pinga, mwisho amekubali. Mbona hatusemi maneno haya? Kinachotokea sasa hivi ni kwamba Marekani anashindwa kwenye medani ya vita, Marekani na Israel. Jeshi ya Israel sasa hivi wanasema zaidi ya askari ambao wanakadiriwa kuwa nusu ya jeshi zima wamekufa. Mbona hatuyasemi haya? Na haya yasemi na sisi. Mkuu wa majeshi ya Israel amesema kwenye bunge la Knesset ambalo kwa wakati wa vita huwa linabadilika na kuwa bunge la vita kwamba tuna upungufu mkubwa wa askari. Amesema. Mbona hatuyasema haya maneno?
Lakini pia tunashuhudia kwamba Irani ni mshirika wa karibu sana na Urusi na China, lakini pia mataifa ambayo yana uwekezaji mkubwa sana kwa taifa la Uganda. Je, unafikiri kwamba hatari ya Uganda kujihujumu wenyewe kiuchumi kwa kujiingiza kwenye mgogoro ambao hauna maslahi ya moja kwa moja na mipaka ya Uganda, bali unachochewa na niseme tu maslahi binafsi?
Athari inaweza kuja kwamba wakirushwa makombora yataathiri uchumi wa Uganda vibaya sana.
Sasa unafikiri kwamba endapo hizo siku ambazo Muhoozi Kainerugaba amezitoa siku 7 bila kuomba radhi kama ambavyo alitaka Irani iweze kuomba radhi, ni nini ambacho tutarajie kwa taifa la Uganda na hatua yoyote ya kijeshi? Je, haidhalilishi taswira nzima ya jeshi la Uganda UPDF na kuifanya nchi ionekane kama dhaifu zaidi?
Hiyo ni kweli, hilo wala halina shaka, lakini tukisema ni kwamba mzee Yoweri Kaguta Museveni kwa kujua kichaa cha mtoto wake ataomba radhi nayo itapita kama ambavyo amefanya mara nyingi. Uganda kuivamia Kenya, kwani uliona kuna haya ni maneno yanazungumza Muhoozi Kainerugaba. Ni kijana mwanajeshi mkamavu, kijana mdogo, ana ukamavu mwingi, Ana utoto mwingi vile vile, lakini hii haiwezi kuathiri sana mahusiano baina yake na mataifa. Sio kiongozi wa nchi yule, kiongozi anayetegemea maamuzi makubwa ya nchi, bunge, rais na kadhalika, ambaye anasubiri amri kutoka kwa rais wake.
Ndio.
Kwa hiyo watu wenye kujua habari ya diplomasia za kimataifa pika na mtu ambaye anapayuka maneno bila kujali athari zake. Kwa hiyo hilo mie sioni kama ni tatizo.
Mchambuzi, tukimalizia, kuna athari kubwa sana sasa hivi ka vita vya Iran na Marekani kule Mashariki ya Kati, hususan katika kufungwa mlango wa bahari wa Hormuz ambao umepelekea athari za kupanda kwa gharama za maisha ikiwemo bei za mafuta na gesi. Pengine unafikiri ni nini suluhu ya janga hili ambalo kwa sasa linaikumba mataifa mengi hususan hapa nchini Tanzania, Afrika Mashariki?
Gesi si ya Tanzania wala si ya Sudan, ni gesi ya nchi ya Iran na nchi ya Syria na nchi zenye gesi duniani pamoja na Algeria na Urusi na Ukraine na mafuta ni mafuta ya mataifa ya Kiarabu pamoja na Venezuela na Russia pamoja na Ukraine na kadhalika. Hiyo Iran, Qatar, Kuwait, Saudi Arabia na Iraq ni mataifa yenye kumiliki mafuta, lakini nachoweza kuambia ni kwamba kila taifa litafute jinsi gani ya kuweza kujitegemea. Athari itakuwa ni kubwa, lakini itategemea watu katika mataifa mbalimbali wana uwezo kiasi gani ili kupata nishati mbadala na wana uwezo kiasi gani wa kufikiri ili kuweza kujinasua na huo mtego wa vita iliyozuka ambayo inahatarisha uchumi wa dunia kwa maana ya nishati. Na uchukuliwe kwamba ni kama siku moja ingetokea mafuta yote yakakauka, dunia ingesimama? Kama haitasimama, kunatumika njia gani kukabiliana na hali hiyo? Kuna solar power, nguvu ya umeme inayotoka ndani ya ardhi. Kuna wind power, nguvu ya umeme inayosababishwa na upepo. Kuna solar power, nguvu ya umeme inayotokana na jua ambalo liko kila pahala isipokuwa mataifa machache ya Ulaya na Marekani ambayo hayapati jua moja kwa moja, ile yanapata mara chache. Kuna maporomoko ya maji ambayo hii wanasema hydro power ipo na vitu vya namna hiyo. Kuna nuclear power ambayo sio lazima tena utegemee mafuta. Kuna umeme wa kawaida unaotumika kuzalishwa na kuweza kutumika katika vyombo. China na mashine duniani sasa wamepiga hatua kubwa sana juu ya kutengeneza magari ya kutumia umeme, pikipiki na vyombo vingine. Viendeshwe kwa stima ambayo sio mafuta na kadhalika. Ikifika hatua hiyo, watu dunia imeendelea, ndio teknolojia, dunia zimeendelea, tumia hivyo vitu, na nchi itakayofaulu ni ile yenye kufanya juhudi na kuweza kuimplement, kutekeleza iliyomo katika mpango mkakati wa nishati mbadala. Tanzania ina gesi, una mashaka gani? Tuna gesi. Angola ina mafuta, Gabon ina mafuta, Algeria mafuta, Nigeria ina mafuta. Na mataifa mengine madogo madogo, pengine Tanzania na Rwanda, Burundi, lakini tuna mafuta ya katika ziwa Tanganyika na ziwa na Msumbiji. Wacha wafu wazike wafu wao, wacha dunia ipumue na watu wafikiri upya. Wacha multipolar ichukue nafasi ya unipolar. Nafikiri
Kama ungetoa ushauri wako kwa serikali hizi kama ambavyo umesema mataifa ya Afrika juu ya kuchukua hatua hizo ili kuweza kudhibiti hali hii ya sasa ya mafuta bei, lakini pia na hizo gesi.
Ni jambo la msingi tu kwamba tujifunze kujitegemea. Self-reliance ni jambo la msingi sana. Na tujaribu kuangalia jinsi gani utegemezi juu ya wale wenye maguvu unaweza kutuathiri kwa kiasi kikubwa, na kila mtu aanze kuona, kila mtu katika nchi ajione kama ni mtu binafsi, jione kama mtu binafsi, ianze kukabiliana. Pengine kuna haja ya kuangalia upya matumizi ya mafuta hata ya wanyama ili tuweze kwenda kuacha koroboi na stendi zetu na mambo mengine. Kuna haja yetu ya kujiondoa katika mikono ya utegemezi wa mataifa makubwa. Na katika hilo tunaweza kupiga kubwa, lakini vile vile anachokifanya Iran ni kitu kikubwa duniani. Anachokifanya Iran ni kitu kikubwa duniani, kwamba mwanamume hafanyiwi mambo kama mtoto mdogo. Anaweza akapambana kujinasua na mitego ya shetani kama inayotokea. Kwa hiyo nafikiri na vita hii ni funzo vile vile kwa Marekani, ajifunze kuheshimu watu. Kama ajifunze kuheshimu watu, ataaibika kwa jinsi anavyoaibika na kadhalika.
Hamduni Maliseli, unazitazama vipi nguvu za kijeshi kati ya Irani na Marekani? Uzania wa nguvu hizi za kijeshi Irani na Marekani, ni nani hasa ambaye unaweza ukasema kwamba nguvu zake za kijeshi ziko juu zaidi?
Pengine kuzungumza hilo ni utoto zaidi, kwa sababu Marekani inajulikana ni superpower, ni taifa lenye nguvu za kijeshi kubwa, lakini swala kuwa na nguvu za kijeshi ni swala jingine na swala kushinda vita ni swala jingine. Kwa sababu Marekani ilipigana Vietnam, Marekani ilipigana kule Korea, Marekani ilipigana Cambodia, Marekani ilipigana Laos, Marekani iliwahi kuvamia Grenada, Marekani imepigana juzi wamemkamata Maduro, Marekani wamepigana Iraq, wamepigana Afghanistan, lakini aliwahi Vita wapi?
Ndio.
Pamoja na nguvu alionayo katika vita ya Vietnam walitumia mpaka B-52 Stratofortress bombers, madege yenye nguvu za hatari ambazo ilikuwa inaonekana kama ni ajabu. Lakini mbona walipoteza mji wa Saigon? Mbona walipoteza hiyo Phnom Penh? Mbona walipoteza hiyo Bien? Nafikiri kupeleka pahala ambako pengine upafahamu vizuri. Walipoteza, ilikuwa kwaje? Walipigwaje na watu ambao hawana hata viatu? Wa Vietnam ambao walikuwa ni Wachina hawana viatu, watembea pepe, lakini walipigana na Marekani kwa miaka karibu 10 na wakawashinda, na ikawa ni aibu kubwa sana. Askari 4,000 wa jeshi la anga la Marekani wameachiliwa baadaye na wa Vietnam baada ya vita kumalizika, wakiwa ni wafungwa wa kivita wa huko nini huko Phnom Penh. Pyongyang na Seoul ni miji miwili mikubwa katika nchi ya Korea. Waliwezaje hawa kushinda vita dhidi ya Wamarekani waliokuwa na silaha za kisasa na majeshi ya kisasa na madege yenye kuruka, wakati hao wanatumia pinde, mishale, mawe na uchawi? Afghanistan sote tunaijua.
Ndio.
Tumeiona hii bana, wamepigana Marekani. Angalia miaka ilivyokuwa mingi, lile kundi la kina Gulbuddin Hekmatyar, kundi la kina Masudi Masud, kundi la kina Mullah Omar limepigana na Marekani na kuwashinda. Tena mara ya mwisho wanakimbia viwanja vya Kabul kwa miguu na ndege nyingine walikupa hapo. Vifaa, magari ya kivita ya Armored Personnel Carrier vimebaki Afghanistan, wakitumia bunduki za kawaida tu za Kalashnikov AK47, Anatoly Kalashnikov, wanatumia hizo, wanapigana. Mbona wameshinda? Piga makombora yenye nguvu ambayo yanaita mother of all bombs in the world, ya Tomahawk kule Tora Bora. Umenifahamu vizuri. Maandaki wanasema ni bunker busters, lakini walipata nini kama sio kuondoka kwa aibu ndani ya Afghanistan, na baadhi ya askari wao wakawa wamekamatwa na wengine wengi sana kuuliwa. Walibabaishana na Cuba ya Fidel Castro, shujaa wa kambi ya Moncada, mpaka anakufa hawakuwahi kuingia Havana, wakati wamefungiana mpaka kiasi cha kuogelea tu kutoka Mexico au kutoka Cuba kwenda Marekani. Mbona walishindwa kuingia? Wakambakizia mpango mmoja tu, mlango mmoja wa Archipelago Bay. Meli za vita za Marekani zimezuka maeneo ile kuanzia mwaka 62 nafikiri mpaka karibuni, na mpaka leo hawajaachia. Kuna mlango mmoja tu wa Archipelago. Mbona hawakuweza? Na kueleza vita sio wingi wa silaha.
Ndio.
Vita ni moyo wenye hisia kali za uzalendo na mapigano ya kutetea taifa lao, na ambao wanajua kwa nini wanapigana. Wanasema F-35 na F-15 ni ndege ambazo hazionekani kwenye rada, kwa hiyo haziwezi kupigwa. Irani wamezipiga na Marekani wamekiri, sasa wanatafuta marubani hawapati. Imekuwa kwa Irani wamefunga mlango wa Hormuz na Marekani wamesema wataufungua kwa nguvu. Mbona wameshindwa kufungua? Vita sio wingi wa silaha, ni dhamira na kujua kile unachokipigania. Vita ni moyo wa kizalendo wa kutetea maslahi ya taifa lako, ukafa ukabaki, lakini moyo huo Marekani wanao. Askari wote wa Marekani wanatoka kambi, wanaagwa kutoka kule Nevada na sehemu nyinginezo, lakini wakiwaaga wake zao na kuambia tutarudi, meet after some time. Wairani wanakwenda kupigana silaha zao dhaifu, lakini wanawaaga wake zao kwamba naondoka kwenda kupigana, nikifa vitani paolewe, huenda nisirudi tena. Unawaona, maana nitakuwa ni shahidi na nakufa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na taifa langu la Iran. Unaiona tofauti hiyo?
Kabisa kabisa.
Basi utakuwa umejua nani anaweza kushinda vita hii.
Na pengine sasa hizi kauli mtambuka za Rais Donald Trump wa Marekani juu ya kuendelea kutamani kuyanyakua mataifa mengine, amezungumzia juu ya kumnyakua Venezuela, Nicolas Maduro, lakini pia kwa siku za hivi karibuni amezungumzia kutamani kumvamia pia na Cuba, ambayo ni kauli ambayo imeibua taharuki kubwa sana. Pengine unaiona nafasi ya hilo swala kutokea?
Anaweza akafanya, lakini itaingia vurugu kubwa sana. Sio hilo tu, alitaka kwenda Greenland vile vile, lakini Wajerumani, Wafaransa wampeleka majeshi, mbona hajaenda? Ni swala kuangalia mambo haya kwa uzito mkubwa.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.